Bwana, design kama hii hapa ni jambo kubwa zuri, na hii ni kipengele kingine ya mwana. Nikasema leo sio mbaya, mimi nikaja maeneo ya wanamuita Solja Boy, siku hizi anajiita Mamba. Mwamba, kuonana naye kuzungumza naye ni jambo zuri zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye anafanya jambo kubwa zaidi hapa nyumbani Zanzibar. Pia ni mwana hip hop ambaye aliweza kushinda kwa ajili ya kuchana na alichana vizuri na akawa anachana na kila mmoja aliweza kuona nini ambacho alichokuwa ameweza kukifanya, na Zanzibar ilimsimama na kuweza kusimama kwa pamoja kuweza kujua jamaa alifanya kitu kikubwa gani, kikubwa kizuri, na alichokuwa amekitengenezea na mazingira alikuwa ni matamu zaidi, na kila mmoja alielewa Mwamba alifanya nini. Mwamba alifanya kitu kikubwa zaidi, lakini nikasema baba baba, siwezi nikamwacha mwanangu wa faida na achana naye vipi. Hii ni Chap TV online, baba baba smart popular lila, niko na wanangu wa faida behind the camera, wapo wana kama wote hivi, madirector wa kibabe wameshiba kwa ajili ya kufanya makubwa zaidi kwa upande wangu mimi. Mwamba nimemwona kachili pale, amenipa taarifa, wacha nionane naye, imradi tupige naye story mbili tatu tuweze kujua mengi sana kutoka Chibi K Solja. Leo ndo naenda kufanya na interview ya kibabe sana kwa sababu Mwamba ameniambia yuko maskani kwake amechili kinoma mengi. Oya mzee wa kazi.
Ah, niambie.
Kama kawamishe vipi?
Fresh kabisa.
Gado, michakato nasemaje?
Kama kawaida. Ah, namshukuru Allah tunaenda fresh kabisa.
Baba naona umekaa kinyere.
Ah, si unajua nimetulia ndo kempu langu hapa nini?
Eh bwana, unyama mwingi.
Hapo nyama mwingi yani mwenyewe.
Wana wako wapi wana?
Ah, bwana kuondoka sasa hivi niko peke yangu hapa.
Ah, kwa hiyo umemoja utulie tu mwenyewe.
Bora nitulie kidogo nipange mambo yangu, si unajua tena.
Ah, tafanyaje? Mambo ndo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Yes.
Vipi lakini michakato vipi?
Ah, fresh, namshukuru Allah tunaendelea vizuri kabisa yani. Yes.
Mwanangu kitambo toka Zanzibar Music Showcase ndo tulionana.
Alafu tunaonana leo. Lakini fresh kabisa, unajua kimya chingi kina mshindo. Yes.
Ni kweli mwanangu.
Yeah.
E bwana, nilikwambia kwamba nitakuja kukutana na mwanangu Faida. Tumekutana naye baba baba. Huyu mtaalamu anajiita Solja, siku hizi anajiita Mamba.
Yes, bro.
Sielewa anajiita Crocodile kwa sababu gani, atatueleza mimi. Kwa nini tunajiita Mamba siku hizi?
Yaani najiita mamba kwa sababu mwenyewe najikubali, mimi mwenyewe mkali, alafu vile mtu atakuja kwangu mimi mele nakamata tu ile nang'ata tu ile ah. Ndio maana najiita mamba. Si unajua mambo ukiingia katika zoni zake achagui, atoingia yeye anavuta tu.
Hii jina la Mamba lilikuwa anasema Radudubaya. Kwa nini nao umeweza kurelease hili jina?
Hapana, sijaliriski kwa dudu baya kwa sababu mambo mawili mawili, hata mtu anaweza akawa anaitwa Ali na kule kuna Ali, lakini kwa tofauti. Kwa hivyo kama yeye anajiita mamba atakuwa yuko kule mamba yake na mimi mamba yako yuko huku, mimi mamba Zanzibar, yeye mamba wa kule Dar. Yes.
Tulipata kufahamika au kujulikana kwamba sio wazee wa kuchana, mzee wa kuchana vizuri kutokana na mazingira ambayo yaliweza kuwepo kwamba ilifanyika ushindani ndani ya Coconut FM Radio. Nakumbuka hiki kitu eh.
Yeah, nakumbuka sana.
Ilikuwa klabu Entebbe mzee.
Entebbe ile, yani freestyle battle, yani nimewakalisha, ilikuwa freestyle battle ile ya.
Ulichapa freestyle battle. Ndio.
Nimechukua ushindi yani Zanzibar nzima yani. Wameelewa kazi zangu.
Alafu kipindi kile Mabawa ndo alikopo mwanao sana, alikopo na sakoti nini mpaka kupeleka kule au sio wewe?
Ah, hapana, Mabawa mtu wa kawaida tu, mshikaji wangu nini, na sasa hivi wenyewe Mabawa wenyewe kwa naona kama kapotea potea sasa hivi, si mganga Mabawa kwani sasa hivi. Sasa hivi mganga.
Wewe usiniambie Mabawa mganga.
Yes, Mabawa mganga sasa hivi anafanya kazi kwa sababu mziki umemshinda. Kwa hivyo kaamua afanye tiba asilia. Mabawa mganga kila mtu anajua sasa hivi Zanzibar hii hapa. Yes, kama una matatizo yako mfate Mabawa.
Mbona unanipa surprise ambayo sikuitegemea kuipata kama hivyo mzee. Toka lini Mabawa kama mganga?
Yaani toka alivyokuwa hasikiki kwenye mziki. Wewe pima mwenyewe Mabawa kama miaka 3 hasikiki. Kwa hivyo alivyokuwa hajasikika kwenye mziki, kaamua aende nini plan B. Kwa hivyo sasa hivi watu wengine tunamuita babu. Wewe kama una matatizo yako, kama una mgonjwa mpeleke kwa Mabawa hiyo. Japo kuwa lakini mganga, lakini mganga hajigangi, lakini Mabawa sasa hivi mganga.
Wanangu wa Chap TV, hii ni surprise kwangu, hata nawe pia ambao unaweza kusikia nadhani RT China Mabawa tunamfahamu vizuri Mwamba. Long time anapiga ngoma kutoka nyumbani Zanzibar na ngoma zake nyingi zilikuwa zinapendwa. Lakini Chibi K Solja anatupa surprise kwamba jamaa sasa hivi ni mganga.
Yes.
Kwa hiyo maana kwa wewe kashakuagua.
Ah, sasa hivi babu anafanya dawa bwana, mziki umemshinda, mziki una wenyewe bwana.
Ila mwanangu Chibi, unajua umekaa hapa, yaani hapo unajikaa peke yako.
Yeah.
Raha unajipa mwenyewe. Mimi nimekaa juu chini na kuangalia tu ujue. La yake tukae, la yake tukae tu enjoy yote.
No.
Wewe kameramani mwanangu, acha tukae na Mwamba hapa sio poa. Mimi nahisi bwana tukae hapa. Okay. Bwana kukaa hapa, bora mimi nahisi tuje tukae hapa itakuwa nzuri. Ehe. Tupatane vizuri tu hapa nipe.
Tupige mastori kibao.
Baba unipe story mbili tatu, lakini 5 kwa 6 nazo pia zinakopo kwangu mimi nina raha sana.
Yes.
Inakuwaje lakini ndugu yangu?
Ah, fresh kabisa, namshukuru Mungu, ni fresh sana kabisa yani.
Zanzibar Music Showcase mzee, unajua hili jambo lilikuwa ni kubwa sana Zanzibar nzima.
Yes.
Na kweli tumeona mziki umeenda, vijana wametangazwa, lakini hizi nazozisikia story ni za kweli kweli au imekuwaje?
Za kweli Zanzibar Music Showcase ilikuwa ni show kubwa, imeandaliwa tamasha kubwa, limeharamiwa kabisa, stage umeliona lile pale la chuma, alafu wasanii wenyewe ile yani aibu, hata kitu kikiongelea yani aibu, yani wasanii wameibukia nauli tamasha.
Nasikia wamepewa shilingi 2000 kweli?
Yes, yeah, wamepewa pesa nauli, yes.
2000?
2000 ya nauli wamepewa Zanzibar Music Showcase, wasanii wote walioshiriki. Waliambiwa watatangazwa, wametangazwa, lakini nauli wameishia buku mbili.
Lakini kwenye vikao nasikia ilikuwa imegharamika kama milioni 100 au?
Yes, yeah, kwenye vikao hata milioni 100 waliongea, kwa sababu mimi kikao cha mwanzo nilikuwepo, akasema budget yake itakuwa milioni 100. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya ninamaliza mpaka lile tamasha lenyewe. Wasanii wameibukia nauli tena 2000. Alokaa mjini 2000, alokaa shamba 2000.
Sasa inawezekana vipi na kati jambo lilikuwa ni kubwa na tulienda, vyombo vya habari vilikuwa vingi, serikali ilikuwepo pale, watu, inakuwaje sasa walipewa 2000?
Yaani wasanii wenyewe wamejikubalisha. Yaani wamejikubalisha wenyewe kwa sababu wao wameenda pale nafikiri waonekane na watu tu kama anapiga show kwenye lile jukwaa la chuma la harama, lakini wao wenyewe wanajua na wamejikubalisha wenyewe na wamekubali wenyewe, ndio maana akapewa hizo pesa ya nauli hiyo 2000. Wangekataa isingefanyika kwa sababu wangegoma, lakini wao wenyewe wameridhika, wameenda kulishwa bure, kambi bure, malazi, wameingizwa kwenye maduka, wametafutiwa raba, viatu, fulana, lakini nauli buku mbili. Kwa hivyo pale yani kwa mie upande wa wasanii wa rapa, yani wamejiangusha, hajaniangusha mie. Wasanii wa rapa wamejiangusha, wao niliwategemea angalau watasema ukweli, watachana bwana, hichi si hatupokei, hii buku mbili chukua nao mwenyewe, sisi tunagoma kwa sababu aliahidiwa atapewa milioni, ikaja 500,000, sijui akaambiwa subirini baada ya wiki tutakupeni hela, mpaka leo pangusa, yani wamefanywa kile kipurepure kile. Unajua nga kipurepure?
Ah, sifahamu.
Yani unatiliwa hivi kwenye kikaratasi hivi. Yani ukija upepo ile mara umepotea, unaondoka.
Unaondoka
Yani ndio walivyofanywa wao Zanzibar.
kama upupu.
Yes, kama upupu, yani unaondoka faster vile. Yeah. Kujipanga ni woga sana, unajua hawaongee ukweli. Msanii unajirahisisha, unajikubalisha, alafu unasema mziki haulipi, si haulipi, mziki haukulipi. Usisemee watu, yani mziki unakuwa umlipi yeye alofanyishwa kile kitu. Mziki unalipa ukijikaza mwenyewe, ukigoma bwana mimi show hii hapa Zanzibar Music Showcase kama moja nipa 500,000 siji. Watakuelewa.
Lakini nasikia yule nani aliperform pale anaitwa yule mtangazaji lakini pia ni mwimbaji Jakabi.
Jakabi. Ah, Jakabi mtoto wa tajiri.
Nasikia kapewa 50,000.
Ah, yes, yeye kaibuka na 50,000 pale, yes. Yeye kaimba na nyimbo yake ile kuna wachawi, kavaa nguo kama za kichawi.
Ndio.
Yeah, yeye kapewa buku 50, ile yeye kapata kifuta jasho. Wenzake wamepata nauli. Yes.
Bwana, this is surprise kwa upande wangu. Zanzibar Music Showcase imekuwaje? Nini tatizo? Malizia wapi? Hii na kupromise I got you. Naongea tena na kupromise nitamtafuta msanii mmoja baada ya mwingine ambaye aliweza kushiriki katika Music Zanzibar Showcase, watueleze ukweli, kwa sababu Chap TV Online tupo kwa ajili ya sisi tunasema ukweli, tunafuata wasanii nyumbani kutaka kujua maisha yao, kuweza kujua nini kinachokuwa kinaendelea. Huu ni mziki wetu tunaopambania, tunapambania kile kilichokuwa kina haki ndani yao. Wapi watasemewa kupitia kioo chetu Chap TV Online, wao watajua mengi sana kupitia kwao na vingi nilikuambia. Na haya ni surprise ambazo nazisikia. Mimi pia nilikuwa siyajui haya, lakini nimepata fununu kutoka kwa mamba mwenyewe, anakuambia ukipita katika anga zake ana sana tu huyu baraa mshikaji.
Kamati yake Rais Laki, rais wa wasanii.
Ndio.
Yaani tunamuita mheshimiwa diwani.
Ndio.
Yaani kamati yake mbovu, yaani inamwangusha sana, mbovu.
Kwa nini?
Kwa sababu haifanyi kitu alafu haitendei haki wasanii, wanakuwa wanapata wao tu maslahi pale. Kuna watu wachache katika Zanzibar Music Showcase, wale tuseme wakuu katika chama cha wasanii, wao ndo wanapata maslahi, lakini wasanii hawapati maslahi, wanapata wao tu kama wako wanne, kama wako watano.
Ndio.
Yani nitakuja kuwataja kwenye ngoma yangu nyingine mpya, nitakuja kuwataja kama Laki, kamati yako mtu fulani, mtu fulani hatufai. Ndio maana Laki mpaka sasa hivi anaona kila mtu anamnyoshia kidole Rais Laki.
Laki.
Hata kina Laki Gray interview aliongea amemnyoshia Rais Laki kamati
Laki. Mbovu.
yes.
Da.
Sasa kwa nini tunaamua kuweza kuchana? Hatuwezi tukaongelea kama hivi kupitia kipaza, au ndio kwa kuwa ni msanii tunafikisha ujumbe kama usanii ambaye ataenda kudadavua kwa akili yake na uwezo wake ndani ya kichwa chake. Ili unajua kuna watu wengine kudadavua mistari ambayo uliweza kuizungumza ni ngumu, lakini ukipitia kipaza ukazungumza ukafikisha ujumbe unakuwa ni mwepesi zaidi.
Yes.
Kwa nini tusitumie njia hiyo?
Yes, hiyo ni njia nzuri sana. Yes, njia
Njia nzuri wewe kwa wewe kupitisha kwenye kipaza, kwenye kuimba kutoka kwenye kipaza sauti kama hivi.
Yani kote kote nzuri, isipokuwa kuna upande mmoja unazidi. Yaani ukitoa ngoma alafu yakionekana mashairi yake imesikika audio au video, ujumbe umefika rahisi. Hata na kama hivi, yani kwa maneno hivi nikiongelea kitu ambacho nilichokiongea, pia ujumbe unafika kwa kirahisi. Lakini kwa mashairi unakuwa ndo unasimama, kwa sababu mtu anasikia lile shairi nililoliongea pale. Kama hii si habari yangu mimi, sio habari ya mjini. Akistaafu rais lake, rais nichagueni mimi. Yes, yani nimeongea ya ndo katika mambo niliyoachana nikasema show zimedorora, wasanii wamedorora, yani itafika siku mwisho wake tutapora.
Mistari hiyo.
Yani mmeelezea wasanii mwisho watakuja kuwa kama matapeli hivi, kwa sababu wanafanya muziki wanaona maslahi hayapo, hawapati kitu, kwa sababu kutokana na uongozi wa chama cha wasanii ZFU.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo mimi ninachoongelea pale nampa message nyingine, namrushia Rais Lucky, namkubali sana, lakini kamati yake mbovu. Narudia tena, kamati yake mbovu. Muziki kudorora chama, kwa sababu chama kina rais. Chukulia example yani, au mfano tuseme katika ukizungumza Zanzibar au Tanzania, pakiwa kitu kinatokezea labda watu wakifahamu kinaleta problem, hakina faida katika nchi, anaongelewa nani?
Rais.
Yes, na sio wasanii, tunamwongelea rais wa wasanii. Muziki wetu bado umedorora, wasanii tumefulia, mwisho wake tutapora. Yes, mwisho tutakuwa tapeli. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo hapa, kama kuna wasanii wengine sasa hivi washakuwa waganga.
Waganga.
Muziki huo wa Zanzibar kutokana uko slow, support inakuwa nduchu sana.
Nini kifanyike?
Hapo cha kufanyika ningeomba katika chama cha wasanii kungefanyika mabadiliko kwanza. Yaani mabadiliko kama vile alivyokuwa rais wa Tanzania, leo kachaguliwa huyu, huyu kaondoshwa kaekwa sehemu hii. Toka nafikiri Lucky toka apate urais, chama cha wasanii hakijafanywa mabadiliko bado. Unaona ndo wale wale. Hakuna labda ukasikia labda rais Lucky sasa hivi kamteua mtu fulani. Si kama nang'ang'ania labda nichaguliwe mimi, hamna, mimi nimefikisha ujumbe tu kwa jamii.
Ndio.
Mtu akiniona nafaa anaweza akanichagua, sifai japo mshauri.
Kauli aliongea la Clay akiwa ameniambia katika interview yake, ananiambia Zanzibar wasanii wengi wanapata watu wenye pesa. Si manager ambao, yani si manager, anapata manager lakini manager ambaye ana pesa, yani mtu ambaye mwenye pesa zake lakini mziki haujui. Hii ni kweli?
It's not true, sio kweli. Kwa sababu kama mziki haujui hawezi akakusupport wewe kwenye mziki. Kwa nini anakwambia anakuja kusupport mziki wako au ana pesa zake alafu anasema hauna manager anakuja kukusupport? Kwa sababu ili mtu akusupport ashawishike na kazi yako na mziki wako, wakati wewe kashajitokezea. Ndio manager wenyewe ndio huyo na mziki anaojua, ndio maana ana management. Ndio manager wenyewe. Sasa anasema Zanzibar sijui hawa walio support mziki sio mameneja. Mtu anatokea na pesa zake, haiji kitu hicho. Ukimwona ka support mziki ujue kashaupenda na kashajua kazi yako.
Hivi ushafanya collab ngapi mpaka sasa?
Collab nishafanya nyingi tu na wasanii tofauti tofauti, lakini nimefanya na wasanii wa Zanzibar wengi sana. Nimefanya na marehemu Enai, nimefanya naye, yes.
Ndio.
Nimefanya na Chabi 6. Yeah. Nilifanya na ngoma moja na Shaka Zulu, lakini nilikwazana, kuna studio moja ile ngoma ikawa haijatoka. Nimefanya collab na kina Songwe Boy, nimefanya na collab na Chuma Mashine, wanangu wote hao. Yes, yani wanangu wote, lakini kwa uwezo kidogo mimi kaka yao tu, nitabaki kuwa kaka yao tu. Yes.
Jambo zuri na jambo kubwa. Yeah. Nasikia media siku hizi zimekuwa changamoto sana kwenu kuweza kuwasapoti, lakini mpaka muweze kutoa kiasi cha pesa ndo ngoma zenu zipigwe.
Kufanya interview sasa hivi nishafanya interview, nimeachia ngoma yangu mpya hii. Mimi interview na kwa sio lazima nimuonge hela nini presenter au mtangazaji, ile msanii mwenyewe kama yeye kaamua na pesa anamwambia bwana, mimi nataka unifanyie interview na nyimbo yangu, kwa hivyo nitakupa kiasi fulani, yeye mwenyewe msanii. Lakini mimi nimetoa goma langu jipya, kama wewe mwanangu Smart na kutumia presenter Flower na ngoma yangu mpya vipi? Inaenda mjini, isikilize. Anaambia kama Chibike njoo na kitu fulani, Solja njoo na hela fulani. Ngoma yako nzuri mwanangu, kesho njoo interview. Sasa wasanii waliotoa pesa wanakuwa wanajikubalisha wao wenyewe.
Okay.
Yes, wanakuwa wanaongea mwanzo pale, bwana mimi nina nyimbo yangu, kwa hivyo nikupe bei gani ili unipigie kila siku? Yaani yeye mwenyewe kashajiongelea, mimi nina nyimbo yangu nikuletee bei gani? Ila mimi nakwambia tu bwana, nina ngoma yangu mpya, nataka niiachie na kutumia kwa document kama WhatsApp, kama tunaonana live hivi na kuja na flash yangu na kukabidhi. Bwana nina ngoma yangu inakwenda mjini.
Yaani mimi nikiongea hicho tu kitu hicho hapo inakuwa presenter mwenyewe akwambia kama nilete kiasi fulani.
Wanasema kwamba ngoma inaweza ikachukuliwa pia kwa muda mchache, siku ya kwanza, siku ya pili inatiwa kapuni. Hii ina ukweli ndani yake?
Yes, ina ukweli kwa sababu inategemea na msanii mwenyewe kama nilivyokuambia. Unamkuta msanii mpaka anatoa ngoma mpya ndo anamfanya presenter rafiki yake. Sasa presenter pale na yeye, yes, anakuwa anakufanyisha naye ule presenter wake. Naye anakufanyisha hali yake kama walivyosema jitie pirika mjini hapa.
Watu wakujue.
Yes, sasa unamkuta mtu mpaka ile siku ya kazi yake ana video, ana audio, ndio anampigia simu presenter anakuambia bwana, na ngoma yangu hii, na presenter atakwambia bwana ifanya basi kidogo angalau tupate hivi nini pesa ya mafuta nini vocha. Yeah, kwa sababu humpigii, hujamfanya best, hujamfanya rafiki yako hivi. Mpaka utoe ngoma ndo urafiki unakuja. Yes, yeah.
Kipengere sana. Hii ni bonge moja, ni mtani kwako, interview ya kibabe sana. Wanamuita Mwamba siku hizi.
Yes.
Mamba mwenyewe mimi nimemuita Mamba. Na Mamba ni kweli niko naye, nimechili naye design kama yapo, tunazungumza mawili matatu kwa sababu huu ni mtaani kwake huku. Wanamjua vizuri, wanamjua kuliko unavyonijua mimi kama tunavyojua na mimi na wewe. Mimi ukiniona na Chap TV online utajua mengi sana kutoka kwangu na vingi sana yani utaweza kujivijua, lakini nakwambia hivi, niko na Mwamba na mambo mengi sana kuzungumza na yeye na maswali kama mawili matatu hivi, then tuweze kuendelea naye. Ni mwanaitwa faida sana. Kama umeifungua YouTube channel yako, usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe baba baba popo lalila.